Wanajitafakari, wanajikagua, yani wanajiuliza maswali mengi, yani mpaka wanajikuta wanaanza sasa kufanya kufuru kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Anasema labda pengine Mungu, labda mi babangu asingekuwa yule, pengine nisingekuwa hivi ambavyo huyu mwanamke wangu ananiona. Yani anasema ni kuna wakati yani mpaka mtu anajiuliza, yani kuna wakati yani anajikuta tu anajinusa, anahisi au labda ninanuka.
Ndio.
Maana kila anachokifanya yani kusifiwa, yani anakwambia yani katika yani kwa siku anaweza yani siku inaweza ikapita simsifie, yani kwa wiki anaweza hata yani wiki yani kwa mwezi anaweza akasifiwa mara moja, lakini akakosolewa zaidi ya mara 1000.
Mm.
Sasa kitu kinachomfanya yani anajiona kwamba
Ndio. Unakuwa you are not comfortable.
of course yani anakwambia, na sio tu hivyo, anakwambia ile kumkosoa kosoa, yani kuna wakati alikuwa anajiona kabisa jinsi ambavyo anapoteza hata uwezo wa kikutana, yes, anajikuta kwamba anahisi kama vile anasema mama yangu, yani akitaka kumgusa anaona au sitaki kumgusa hapa, maana akimgusa wewe naye sasa unashikaje?
Hata mapenzi yenyewe tena huyafurahii. Performance kwenye chakula cha usiku kile.
Mbona uko romantic jamani eh? Mwanaume unaanza kushika hivi, umesikia? Taratibu. Sasa wewe unanishika kama ugomvi jamani, ukoje lakini eh? Hey, anakwambia sasa ndo umevaaje eh?
Hiyo Yusta, hiyo you're not romantic anajiona kama mimi.
Sasa kama yani you are not romantic. Kaka anaanza mwingine sasa ndo umevaa nini jamani hani?
Anaweza kujiangalia.
He? Jamani we mwanaume. Sasa basi jamani, si ungevaa na nili, ungevaa zile raba jamani. Sasa umeenda kuvaa hizo moka jamani na t-shirt. Oh my God jamani.
Sasa huyu ni mwanamke, umkute mwanaume sasa anayekosoa.
Ehe.
Shoga.
Niambie na
Kwanza anaanza ndio chakula umemwandalia mezani hapa. Salome karibu mama.
Asante.
Chakula umemwandalia mezani, anaanza. Mchuzi huo.
Na kidole.
Ndio kidole.
Akoroga.
Mchuzi gani? Kama mchuzi gani? Chuzi kaa nani?
Chuzi.
Chuzi jepesi kama maji. Chuzi la jela hili. Yaani huyu mwanamke hata hujui. Yaani sijui kweli. Yaani wanawake wa siku hizi anachukua chumvi.
Ah.
Hapo kishakula kwa mchepuko wake huko kashiba, anafanya tu istizai. Umeelewa? Mchuzi, chumvi. Mwanaume huyu. Yaani chumvi nyingi, mindimu mingi. Unajua kabisa mimi nina acid, nina allergy nayo, na nikila acid tumbo lina, umeweka mindimu mingi. Yaani huyu mwanamke, toa chakula chako hapa, toa. Jamani, tena mwanamke ndio hivyo tena, ndio kinyonge basi unachukua chakula unakipeleka tena jikoni kuja. Umeoga mpaka sasa, angalia, tazama mdela huo yani.
Hivyo umekoga kweli tangu asubuhi?
Nyie umeoga kweli? Yaani nilivyokuoa, yani ulikuwa yani figa nzuri, na angalia sasa hivi minyama. Anasahau kwamba umemzalia watoto wanne.
Au mwingine anafanya hivi. Wewe na hilo tumbo.
Yaani umefutuka, yani umekuwa kali tenki.
Sasa
Nye wala. Hivi kukosoana hivi tu, eti Salome karibu.
Ndio.
Jamani tuko na Salome Mwafongo, ni mshauri mzuri sana wa masuala ya mahusiano, malezi, watoto, ndoa.
yes.
Yani she's good. Yani na hata yeye mwenyewe ukikutana naye tu unasema yes.
You appreciate it.
Yeah, unakubali. Vazi lake ni tabasamu. Tabasamu ni vazi lake na ndio kitu ambacho nakipenda kutoka kwa Salome.
Yes.
Yeah.
Asante.
Hebu tusaidie, hivi tukosoane mpaka wapi jamani ili tusiharibiane mudi. Maana tukiharibiana mudi penzi tena ndo laingia, ni sawa sawa na togo ambalo linaingia nzi.
Mm.
Tusaidie mama.
Kwanza nadhani tuangalie kukosoa ni nini, kwa sababu bila kufahamu hicho tutakuwa tunaongea tu sana.
Tafsiri ya kukosoa.
Tafsiri ya kukosoa sio kwamba nazungumza ndo tafsiri imebeba dunia nzima, lakini
Okay.
Sawa sawa.
ni kwa uelewa wangu mimi.
Sawa.
Kukosoa ni kitendo cha kufanya au kuelezea fikra zako ambazo zinakinzana au zimeona udhaifu pahala kwa ajili ya kujenga. Ehe. Kwa hiyo kwenye kukosoa unaweza ukawa umeona udhaifu au sio kwamba udhaifu, kuna kitu kimesahaulika ambacho unaona huyu amekisahau, sio kwamba amefanya vibaya, amekisahau.
Oh.
Kwa hiyo wewe unamuongezea. Na kwenye kukosoa lengo ni kufanya nini? Tunarekebisha, tunasahihisha, tunaboresha. Ehe. Kwa hiyo ukiangalia tafsiri ya kukosoa imekusudia kujenga, sio kubomoa.
Okay. Okay.
Ehe. Nini ambacho kinabomoa sasa? Ni mapokeo ya mtu anayekosolewa, moja. Lakini pili, kuna ambaye anakosoa inawezekana hajaelewa. Lakini tatu, namna ya ukosoaji wenyewe.
Ule ambaye anamkosoa mwenzake anamkosoa katika namna gani?
Mm.
Kama ambavyo mlikuwa mnazungumza hapa, huo sio ukosoaji mzuri, kwa sababu haujengi, unabomoa.
Ndio.
Huko ni
Sawa sawa.
Mm.
kumdhalilisha mtu, sio kumkosoa. Lakini kwa lengo la kukosoa, ni kweli inawezekana mchuzi ni mbaya, lakini kuzungumza katika namna hiyo kwamba ili chuzi la jela ili sijui kitu gani, unaona haiwi sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tukianzia hapo, tutasema kwenye tukosoaje sasa, ndo tujitahidi tuwe tunakosoa kwa kutumia lugha nyepesi ambazo haziumizi hisia za mtu, kwa sababu ukosoaji mzuri ni ule ambao hauumizi hisia ya mwenzako.
Mm.
Sawa sawa.
Ndio
Ndio. Kwa hiyo hiyo ndo tafsiri ya kukosoa. Hivi hivi wakati unatoa tafsiri yake nilikuwa napata katika picha mbili.
kabisa.
Huenda na huyu anayekosoa na yeye pia ana matatizo.
Ndio maana nimesema mapokeo
Ama na yule anayekosolewa na yeye pia akawa na udhaifu kadhalika, kwa maana ya kwamba kama hauna mtazamo ambao ni chanya, mindset yako haina maarifa mazuri, sidhani kama utakapokosolewa unaweza ukakubali.
kabisa.
Sasa inakuwaje mwingine unamkosoa afa anakuattack? Yaani wewe mapenzi yako ni mema, yaani unamkosoa ili kumrekebisha, ili kujenga kama ulivyotoa tafsiri, lakini anakuattack.
Kwa sababu yeye tayari ameshajihami. Unajua kitu ambacho huwa tukifahamu kwenye jamii, hatujui kwamba kukosoa ni kujifunza, na kukosoa inaelezea vizuri kabisa mahusiano ya kibinadamu.
Naam. Ndio. Sawa sawa.
Yaani ile ni hali halisi iliyopo kwenye jamii, kuanzia kwenye familia, makazini na kila sehemu, si ndio? Utapita sehemu utakuta, unajua kwenye kukosoa sio lazima tu nikwambie, ninaweza nikatenda.
Ndio.
Sawa sawa. Yaani kwamba katika kutenda unaweza we ukafanya vile ulivyofanya, mimi sikwambii, na kwenda kubadilisha vile ulivyofanya, nabadilisha naweka.
Exactly.
Kwa hiyo kuna mwingine hata ukifanya hivyo pia ataona kama vile kwa hiyo ina maana mimi si ndio nimekosea au? Sasa yani kuna changamoto kwenye yani kwenye
Inakuwa kama dharau. Sasa yeye anatafsiri kwamba ni dharau.
yes.
Kwa hiyo ndio maana nilizungumzia mapokeo.
Mm.
Yeah.
Mtu ambaye anakosolewa atakuwa ana shida. Umezungumza kitu kizuri sana. Sio tu kwamba sio chanya, kuamini kwamba wewe huwezi kukosea na kuamini
Mm.
Sawa sawa.
kwamba unajua kila kitu. Tusiwe wajuaji.
Sawa sawa. Yes.
Mm.
Hamna mtu ambaye anajua kila kitu, tunajifunza kila siku. Na inawezekana kweli una weledi mzuri kwenye hilo eneo, lakini kuna watu wana weledi zaidi yako, na kuna kujisahau.
Zaidi yako.
Mm.
Unapokosolewa haimaanishi umekosea, ila inawezekana kuna kakitu umekaacha, alafu mwenzako anaboresha.
Sasa
Kwa hiyo ile hali ya kujihami na kuona hapana, mbona mimi hiki kitu nilikifanya kwa uzuri kabisa, yeye ameonaje kosa? Hapana, it is very okay kukosolewa, na ruhusu maoni ya wenzako ili ujifunze. Na wakati mwingine si kwamba mtu anakuwa amekukosoa kwamba umekosea.
Sawa sawa.
Hapana, tunatazama na kuona vitu tofauti sana. Mimi
Sawa sawa.
Mm.
naweza nikaa nimefanya kwa kiwango changu, ndo ninaamini kwamba hapa ndo nimefanya
Umefanya vizuri, the
Ndio best.
vizuri.
best.
Lakini mwingine yeye ana kiwango chake cha hiyo the best cha kuielezea, kwa anaona huyu hajafanya vizuri, kwa sababu kila mtu ana matarajio.
Sawa sawa.
Kwa mfano tukizungumzia kazini, si ndio?
Sawa sawa.
Mm.
Sisi hapa tukiwa ni team, alafu bosi wetu hapa yupo, si ndio?
Mm. Mm.
Ametupa kazi. Akikupa kazi wewe hiyo hiyo, akanipa mimi, akanipa mimi, akampa na Yusta.
Mm. Yusta.
Kwa hiyo utakapofanya wewe Rita, atakapofanya Yusta na mimi, kama hatutaifanya kama tunaipeleka kama kitu kimoja, kama kila mtu atapeleka kwa namna yake, kutakuwa kuna utofauti.
Lazima itakuwepo katika utofauti. Sawa sawa.
Lazima kutakuwa kuna utofauti. Kuna mmoja wetu ataonekana amefanya vizuri zaidi ya mwenzake.
Kutuliko wengine.
Kile ambacho kimemfanya afanye zaidi ni nini? Lakini sio kwamba tumeharibu kazi. Wote tumefanya kazi na wote
Sawa sawa.
Mm.
tumeipeleka kwa wakati, na ndo hicho hicho ambacho bosi alikuwa anakitaka. Lakini kuna mmoja amefanya zaidi kutokana na maarifa yake aliyokuwa nayo.
Ndio.
Kwa hiyo akisifiwa na sisi
Mm.
Nyinyi wengine msikasirike.
wengine tusikasirike, tunatakiwa tujifunze kutoka kwake.
Sawa sawa. Sasa hapa kwenye mapokeo, unajua kikubwa ambacho nimekuja kukigundua baada ya Salome kuzungumza hiki ni yani mapokeo pamoja na mtazamo kwa yule ambaye anakosolewa.
Mm.
Yani kwamba yani
Mi na note down mapokeo na mtazamo, naandika hapa.
umeona, kwa sababu hicho unachozungumza, mimi nakumbuka kuna siku ili tena ni tuseme kama ni miaka 6 nyuma, kuna mtu tulikuwa tena namuelekeza kwamba hapo ulivyofanya labda ungefanya hivi, ungefanya hivi, ungefanya hivi, nadhani ingekuwa hivi. Sikiliza nikwambie kitu. Yaani kwanza ninavyoamini mimi, alafu ninavyojua mimi. Yaani hivi nilivyofanya ndo sawa. Alafu sikiliza, usipende kwa sana kunielekeza elekeza. Kwanza wewe ni mdogo kuliko mimi, unanielewa?
Hiyo sasa.
Kwa hivi vitu mimi nishaanza kufanya hata kabla hujazaliwa pengine. Sawa? Kwa hiyo yani mimi vitu navielewa, si unajua?
Sasa nikasema yani, alafu baada ya pale kumuelezea vile, yani nikaona kabisa yani kuna chuki fulani ikawepo ya.
Nimeingia.
Sasa nikasema nikasema sasa nikaja nikapata jibu, kwa sababu pia kuna vitu vingi alikuwa anavifanya yani havina matokeo mazuri. Ehe, na watu wakasema wewe huyo ni mbishi, huwezi kufanya naye kazi. Nikamwambia amna, tutakwenda tu taratibu. Kiukweli si mtu wa kufanikiwa yani katika mambo mengi ambayo anayoyafanya. Ni mbishi kwanza. Yani kwanza hakuna utakachomwambia akakubali.
Mjuaji, mjuaji.
Hivi unajua umwambie kitu akakubali, kwa sababu kila unachomwambia yeye anakijua. Kile unachomwambia we hivyo sio hivyo, mimi ninavyojua ni hivi na hivi na hivi. Sasa jamani, hivi vitu wewe mimi najua ni hivi. Yani umwambie kitu, yani umbadilishi.
Sasa hivyo hauwezi kujifunza. Hauwezi ukawa unajifunza kwenye jamii kama upokei maoni.
Sasa jamani, mnaongea hayo bora huko maofisini na nini na nini na nini na nini. Haya, tuje kwenye ndoa.
Kwenye mahusiano huko ndo kutamu.
Yaani tuje kwenye ndoa. Sasa mimi nitazitamani hivi vidondoo hivi, mapokeo, mtazamo, ujuaji. Tunavifiksi vipi ili sasa tunapoingia kwenye swala zima la ndoa mtu asijihisi kwamba anapokosolewa yani yeye ni mbaya, hafai, hawezi, kilaza. Umeelewa eh? Anapokosolewa na yule mkosoaji, maana pia kama ulivyosema kuna namna ya ukosoaji, na yule mkosoaji asi present kwa namna kwamba yeye ndo anajua, yani yeye ndo bora, yani kafanya hivyo siku nyingi.
Anajua sana.
Tuna fix vipi hapo mambo kuwe na balance ili mambo yaende vizuri? Kwa sababu mimi naamini kama mimi ninayekosolewa niko sawa na yule anayenikosoa yuko sawa, hata akinikosoa nitaipokea katika namna fulani hivi ya upendo, na unaona kweli jamani, kanisaidia, umeelewa eh? Hajaniataki, hajanishambulia, hajaniumiza akili yangu, yani kanisaidia. Sasa mpaka tufike huko, vitu gani vya kuviweka sawa hapa Salome? Hiyo tukirejea. Mwenzangu, okay. Ila jamani wengine wana lugha kali. Mimi kusema za ukweli, mimi sio kwamba nachukia kukosolewa. Ila wakati ukuja kunikosoa, jiweke vizuri.
Dada upendi.
Jiweke vizuri. Yaani hakikisha unaponikosoa, yani unanifunika kwenye kule kunikosoa. Sio kwamba sipendi, lakini watch out your language unaponikosoa. Umenielewa eh? Mwenzangu unakuja juu juu kama moto kifuna nikukosoa yeye kuio. Nipishe mie. Napenda kukosolewa nadra sana. Yaani ukuta mwanadamu anapenda kukosolewa, ukweli unauma.
Wanasema ukweli mchungu unauma, ila meza unatibu.
Ila sifa tunazipenda shoga. Yaani sifa tunapenda tusifiwe asubuhi, mchana na jioni. Ila sasa kwenye kukosolewa, na ndio maana lengo la kuileta hii mada hapa kwenye Ongeza Bando, tuwekane sawa, kwa sababu nobody is perfect, kila mtu ana udhaifu, huwezi kuwa kamili, yani wewe ukafanya sawa tu. Ila pia wewe unayepeleka taarifa za kumkosoa huyo mtu, ndio tukamuita Salome akusaidie, unatakiwaje kuwasilisha hiyo kwenye lugha ambayo mtu hatajisikia vibaya, hautamnyanyapaa, hautamdharau, kwa sababu yani watu wana lugha yani ngumu. Hai! Yani mtu ana lugha kavu kweli kweli, yani utafikiri plasta iliyopigwa kwenye ukuta. Una upendo, yani unamkosoa mtu yani hii mpaka anajisikia hii, yani mimi nikoje jamani, kwani kanionaje? Yani mpaka mtu anarudi nyumbani ndo kama bosi hapo kwa kucharura huko ofisini, unarudi nyumbani unamuuliza mmeo, baby kwani mimi nikoje? Eti mme wangu leo nikoje? Hebu niangalie mme wangu. Yani jamani analalamika. Sasa bora mkute mume mzuri kule, ampoze. Kwa hiyo jamani, sawa tukosoane, lakini tunawasilisha vipi huo ukosoaje? Yusta hapa ananiambia mimi sipendi. Mimi mwenzangu ukinikosoa vibaya mwenzangu, aka sipendi kabisa, sipendi. Hebu nikosoe vizuri. Unakwambia yani una lisauti kala mwanaume. Hii we vipi? Si ndio sauti yangu.
Sasa afu sasa hiyo pia unajua pia kuna vitu vya kukosoa. Kwa mfano yani sasa anakukosoaje sauti?
Yaani una lisauti libaya afu na vile unavocheka.
Ndio Mungu kani
Sasa jamani, kama wewe upendi mimi ninavocheka, tafuta namna ya kuniambia kwa kweli dada ukicheka vile yani mimi naona kasi.
kwa mfano hiyo ngoja.
Yaani una lisauti libaya na unavocheka unajicheka ni meno yote. Ha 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 ha.
Huyo mtafuta shari sasa. Huyo na ningemsikia mimi mfano akwambia hivyo, mwenzangu ugomvi ningeununua mimi, ningekwambia dada tulia kwanza.
Haki ya
Yaani sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Mnajua nyie na kwa kitu kimoja. Tunaongea sawa, lakini ni makosa kumpangia mtu namna ya uzungumzaji. Unaelewa?
Sasa si ndio sasa mtu unampangiaje Rita?
Changamoto zingine hapana, hapana. Unajua hivi tulivyo ni matokeo ya kimalezi.
Ndio.
Kuna watu wanaishi kwa sababu wao washazoea kukosolewa kwa mtindo huu. Kwa hiyo
Okay.
Ndio.
wao haiwaumizi na wanaona mbona sawa tu, wanawafanyia Na wengine.
Sawa sawa. Ndio. Okay.
Unaona?
Ndio.
Lakini pia kibaya kuwa na matarajio kwamba huyu anikosoe kwa mtindo huu, hayo ni makosa.
Nimekuelewa sana. Sawa sawa.
Wewe unatakiwa kupokea anachowasilisha, hautaki kumpangia kukosoaji.
Ambalo ndo kile ulichokisema mwanzo, si ndo ulichokisema mwanzo sasa, ndo kile ulichokisema mwanzo kwamba mapokeo. Yaani sasa wewe unapanga kwamba kwa mfano mtu akikusifia, usinisifie hivyo. Kwa hiyo tayari tatizo na huyu naye anayepanga pia shida inaanzia hapa.
Ndio, hutaki
Kwa mfano hata kwenye hilo, yani umezungumza kitu, unajua amezungumza kitu kimoja ni kweli. Sawa? Kwamba hata wewe kwamba kwani sasa uanze kunipangia ni sasa na unanipangia zawadi. Usinipe zawadi hiyo. Nipe zawadi fulani, sitaki. Umeona? Kwa hiyo pia ni malezi, umeona kwamba kuna huyu amelelewa hivi, lakini pia hata hilo swala unakuta hapa alizungumza swala la kucheka.
Sawa sawa.
Kuna mdogo wangu, si mdogo wangu wa kuzaliwa sote, lakini ni mdogo wangu, yani kimaisha tumekutana, ni mdogo wangu. Sasa kwanza yule anapocheka, kuna siku nilidhani mimi tu inanikera, nikawa natafuta namna ya kumwambia, kwa sababu kwanza najua huwa hapendi kuambiwa ukweli.
Ndio.
Sasa kuna siku baba mkwe alimsikia, yani huyo ni yani mjomba alimsikia, akamwambia hey, wewe hebu cheka kama mtoto wa kike, kwa sababu kwanza akicheka yani hata hivi mimi nimecheka vizuri, sio siri. Anacheka vibaya, unajua anacheka vibaya,
Nyie.
Nyie mmejuaje kama ni vibaya?
anacheka vibaya yani anakera, yani sasa ni yani mtoto wa kike unachekaje vile sasa? Mtoto wa kike unachekaje vile?
Salome anakataa. Salome, twende kwanza kwenye Namthamini jamani. Kumekucha na East Africa Radio na East Africa TV.
Haya.
Kampeni ya Namthamini ndio hivyo. Hoi. Hai hai.
Hey, hey, hey.
Cheka vizuri bwana, unachekaje hivyo Yusta?
Salome kaenjoy. Wewe umejua kama ninacheka vibaya? Niache. Niache kabisa. Msikilizaji, tukwambie tu kwamba katika Namthamini kwa mwaka huu 2022 lengo letu ni kuwafikia watoto wa kike 5,000 kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania, na kwa shilingi 5,000 tu utamweka mtoto wa kike mmoja shuleni kwa mwezi mzima. Na namna ya kushiriki kwenye kampeni yetu ya Namthamini ni kwa kuwasilisha taulo za kike kwenye ofisi zetu za East Africa TV na EastAfricaRadio ambazo zipo Mikocheni, eneo la viwanda. Pia kumbuka unaweza kutuma mchango wako kwa namba zifuatazo: 0787 633 313, 0787 633 313. Jina litasoma East Africa Television, na M-Pesa lipa namba ni 59 99 900. M-Pesa lipa namba ni 59 99 900. Jina litasoma East Africa Television, au unaweza kutuma mchango wako kwenye CRDB Bank account number 015 043 19 38 200. Namba ya akaunti ya benki ya CRDB ni 015 043 19 38 200. Jina la akaunti ni Namthamini. Namthamini 2022 kwa ushirikiano na The Rotary Club of Dar es Salaam, Oysterbay, Amref Tanzania pamoja na CRDB Bank. Namthamini.
Nasma Mwanae.
Asante kwa kuichagua East.
Kuna vitu vingi vya kuangalia kwenye kukosoa. Mtu pia angalie na mazingira. Ndio, karibu Salome. Kuna ile swali ambayo tulikuachia kwamba mtu abalansi vipi yule ambaye anataka kuwasilisha ili aweze kueleweka na kupokewa vizuri anapokosoa. Karibu.
Asante. Okay, kwenye kusema kupokea vizuri na kukosoa, hapo sema kwenye mtu anayekosoa na anayekosolewa apokee vipi? Mapokeo unajua ni kitu ambacho hakitabiriki, eh? Unaweza ukajitahidi ukaongea katika namna nzuri, lakini bado kwa huyo ambaye anakosolewa asipokee vizuri.
Asipokee vizuri, ndio.
Kwa hiyo vitu ambavyo unatakiwa kuviangalia, kwanza kabisa tunatakiwa tuelewe kukosoa, nasisitiza kukosoa ni sehemu ya kujifunza. Alafu pili, hatufanani. Anayekosoa na anayekosolewa wote hatufanani. Hatufanani kihisia, hatufanani kiukomavu wa akili. Kwa hiyo kwa sababu tunazungumzia mahusiano ya mapenzi, mimi ninaamini kama watu wanaishi pamoja au wanahusiana, unatakiwa umuelewe mwenzako. Wewe kwenye mahusiano hata kabla hajakosea, kuna vitu tunaweza kuwa unamuona. Kuna watu waga wana moods, wanapenda kureact vitu, unaona Yani kitu kidogo tu.
Hata kitu kidogo tu anawaka kama moto wa petroli.
Kwa hiyo unatakiwa uwe kwanza umemstudy huyo mpenzi wako, umemsoma vizuri, ujue huyu mwenzangu ni mlipukaji, au huyu huwa hawezi kuhimili kitu fulani, huyu hapendi kuambiwa ukweli.
Sasa hapo ndio inakusaidia wewe kujenga mbinu za mawasiliano ambazo zitakusaidia namna gani uwasiliane naye.
Oh.
Ndio unamkosoa, lakini utamkosoa kwa namna gani?
Sawa sawa, sawa sawa.
Na si wakati wote utafanya hivyo, kwa sababu kusema ukweli kuna vitu vinakera. Mtu kama anarudia rudia makosa, kuna mtu anaambiwa lakini afanyii kazi. Unaona? Okay, twende hivi. La kwanza ndo hilo, muelewe mpenzi wako.
Sawa sawa.
Ujue. Alafu kingine, si kila jambo jamani ni la kukosoa. Sio kila kitu kinahitaji kukosolewa. Kuna vitu vingine ni vya kuviacha uelewe wewe ambaye unataka kukosoa kwamba huyu inawezekana ana lengo fulani. Yaani jifunze kutulia kabla ya kukosoa, jitahidi kumuelewa kwamba kwa nini amefanya hivi.
Okay.
Nimpe muda kidogo au nijipe muda mimi, huenda atakumbuka. Kabla usiharakie tu, maana wanasema kuna tafiti moja nimeisahau vizuri, wanasema katika kizuri na kibaya, mabaya huwa yako noticed haraka sana kuliko mazuri.
Yes.
Labda kwa sababu asili ya binadamu
Sawa sawa.
Hatuna wema.
tunafikiri kwamba uzuri unatakiwa kuwepo tu, unaona. Kwa hiyo ukiwepo hata hatusifii, hatupongezi.
Sawa sawa.
Oh yeah.
Lakini kikitokea kibaya tunakiona kwa jicho kali sana, unaona.
Inabidi tuki sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo hivyo mtu ambapo anakuwa unahisi kuna udhaifu umeuona, tulia kwanza. Tulia kwanza, mpe muda, jipe muda na wewe.
Sawa sawa.
Ikishafika kile kipindi ambacho umeshindwa kuhimili, unaona huyu atakuwa kasahau au kakosea makusudi, ndo umwambie. Kwa hiyo sio kila kitu cha kukosoa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hiyo ni principle moja. Lakini kitu kingine tunasema kujirudia rudia kwa makosa. Mimi naweza nikakwambia leo katika lugha nzuri ya upole, nikachagua maneno mazuri sana, mpenzi wangu, jitahidi basi, huu mchuzi
Dala.
Ndio.
mwepesi, ukiwa hivi unakuwa hata unogi, sijui nini nini.
Tena kwa sauti ya upole kama hivyo anavyozungumza.
Tena chumbani, sio
Kesho tena
Nyamaza.
sebuleni.
Kesho tena anampikia hilo chuzi la jela jela hilo.
Umerudia chuzi lile lile mwenzangu.
Kesho kutwa tena chuzi la jela jela.
Chuzi laje.
Hivi tuseme ukweli, Rita, Yusta, wewe utaongea kwenye lugha ile ile?
Hapana mwenzangu, hapo lazima ushout.
Utakaripia, utafedhehesha, utatumia kitu chochote, kwa sababu mwisho wa siku tujue kabisa kwamba kuna kukasirika na kuna hasira.
Kabisa. Kwamba huyu mtu anafanya kusudi. Sawa sawa.
Itafika kiwango ambacho mtu sasa amechoka kuongea katika lugha ambayo anaamini wewe inakuelewesha. Kwa hiyo atachagua option nyingine ili umuelewe kwa lugha ile.
Naam.
Si ndio sasa na mtoto anapokosea unamweleza aelewe. Unaona unachukua bakora na hasa mtu mzima huwezi kumpiga ngumi, huwezi kumpiga bakora, kuna namna.
Kabisa. Alafu kitu kingine, kuna mtu anaanza kukosolewa, anaanza kujibu. Yaani mtu haumpi nafasi mtu ya kujieleza.
Hey. Hapo kwenye kujibu. Hapo kwenye kujibu bwana.
Si unaona? Mke wangu, hii mchuzi mbona umeanza?
Mambo yako bwana.
Umeanza, umeanza, umeanza. Yaani baada ule unagubu wewe. Yaani sasa mtu yani hata hajasema anachotaka.
Darling, sikiza nikwambie kitu. Hapo naomba ushike rula na marker pen upige mstari, alafu waambie wanafunzi wako wanawake. Waambie vizuri tu wawe na subra katika kusikiliza kabla hawajajibu. Waambie vizuri, naomba urejee uanze mwanzo hapo.
Kujibu, yani mtu kwanza ukute hata huo mchuzi wenyewe, yeye lengo lake hata sio kukosoa basi.
Sawa sawa.
Sema mke wangu mchuzi leo unavutia. Sasa ile sasa mke wangu leo mchuzi umeanza. Umeona, ushamdakia mtu, ushajiambia wewe kila kitu. Sasa pale mtu hata kama alikuwa na lengo la kusifia, inategemea na yeye amepokeaje pia.
Sawa sawa.
Ndio.
Anaweza akakujibu kwa kukukwaza makusudi kabisa ili akukomeshe kwenye tabia yako.
Sawa, kabisa.
Alafu baadaye ndo aje kukwambia hivi, unajua nilikuwa nataka nikusifie.
Ndio.
Kwa hiyo tuwe tuna subira.
Yuko hey jamani, hey jamani, jamani nisamee, kumbe hey jamani sikujua.
Kwa hiyo tuwe watulivu, tuwe tuna subira. Mtu anapoanza kuwasilisha jambo, tulia. Msikilize kwanza, kwa sababu unajua huwezi kumpangia mtu namna ya kukukosoa.
Sawa sawa.
Anaweza akakukosoa vibaya, lakini sikiliza kile alichokuwa anataka kukwambia.
Kabisa ni kibaya.
Baadaye na wewe mkosoe.
Kwa namna alivyotumia kukukosoa.
Kabisa, mwambie asante mume wangu, si mpenzi wangu kwa kuniambia ukweli, lakini hii namna ambayo umetumia kuniwasilishia imeniumiza.
Good, good.
Hapo hapo, ngoja kabla hujaendelea mbele.
Safi.
Subiri. Nataka nikupe kisa kimoja kilichotokea katika hilo neno lakini. Umeona kwamba tusikilize sasa, ukiweka lakini hicho ni kitu kimetokea ukweli. Kwa huyu alikopo anamkosoa mwenzie. Unaona akutumia njia nzuri. Yule mwenzie kamsikiliza vizuri tu, na nilipenda kiukweli, yuko na busara, kamsikiliza vizuri, anasema sawa, nimekuelewa. Lakini nini sasa? Lakini nini? Lakini nini? Yaani kama umeshani unataka tuanze kupinga tu, unataka uanze tu kuleta tu bishani. Lakini nini? Lakini nini? Hilo ndo tatizo lako.
Sasa mpaka yule akasema, sasa si unisikilize kwanza, nikusikiliza kitu gani?
Jamani.
Nikusikiliza kitu gani? Hiyo ndio shida yako. Yaani wewe tu unataka tu upinge hichi ambacho nimekwambia.
Sasa Yusta, hiyo ndio ile tunaosema ujuaji, ile hali ya kujua kila kitu.
Ehe, sasa kabisa. Na hiyo hiyo kwa mfano mimi naamini huyo kwa sababu amezungumza kama ni kitu ambacho kinajirudia rudia. Sawa eh? Kwa maana hiyo ndo shida yako. Kwa hiyo huyo hapendi lakini.
Ndio.
Sasa naye kwa nini uweke lakini lakini? Kwa nini na wewe uweke lakini? Yusta, kwa nini unaweka lakini? Kwa sababu ndio maana nimesema mwanzoni muelewe mpenzi wako. Unajua hata kwenye maneno ambayo tunayatumia kuna mtu anaweza kwambia, kuna mtu anamkosea kwambia okay, it's fine babe.
Mwingine
Nitarekebisha.
Ngoja subiri, subiri. Salome, naomba ugeukie kamera, geukie kamera. Ehe, wanafanya wakuone jamani, mtaiona hiyo response baadaye.
Yaani mume wako ndo anakukosoa.
Anakuambia sasa
Anakukosoa hapo, si ndo ile chuzi la jela jela.
Jamani, tumbo linaniuma.
Yusta,
Okay. Fine. Well, nitarekebisha.
Rekebisha.
Unaona eh?
Hapo
Alafu huko anachapa mwendo anaondoka, atulii yani.
ukutane na mwanaume ambaye ana subra, dada Caleb inakuhusu. Ukifanya hivyo, I swear to my lovely God,
Anakusindikiza na teke la mgongo.
Yani atakulamba
Caleb lazima ikuhusu.
Mtandaoni ukatili wa kijinsia.
kofi hatari.
Kwa sababu kiukweli hiyo ni jeuri. Kiukweli hiyo sio nzuri.
Sawa.
Kwa sababu hata mfano hata wewe mwanaume hivi unamwambia hivyo mwanaume unamwambia oh, okay babe, tarekebisha.
Yeah.
Tena mimi naona ya wanaume kama hayumi sana kuliko sisi. Kwa sababu sisi tutafanya manjonjo ya pua, macho na midomo, mashavu, yani tarekebisha.
Nitarekebisha. Alafu huko anatembea.
Anasepa.
Kwa hiyo ukae ukasikiliza uelewe vizuri. Kwa mtu anaona huyu vipi. Kwa hiyo ukiona mtu apende kutumia neno fulani linamkwaza, usilitumie.
Acha. Sawa sawa.
Sawa.
Jamani
Sawa.
Mwambie Na wakati huo ambao mtu anaongea, kwa mfano kwenye kisa ambacho Yusta ameshare, wakati ni mume ndo alikuwa anasema hiyo, lakini hiyo ni mwanaume.
mnasikia?
Ni mwanaume.
Huyo alikuwa anasema hivyo ni mwanaume.
Yaani huyo lazima atakuwa mwanaume tu.
Okay. Kama ni mwanaume, kuna wakati mtu anakuwa hayuko tayari kusikiliza.
Sawa sawa.
Unajua niliposema kwamba mkosoe sio lazima wakati huo huo. Jifunze kupisha ile
Jipe muda.
Yeah.
jazba.
Umelizungumza mwanzo kwamba pia penda kujipa muda.
Yaani hata mtu akikukosoa vibaya ambavyo wewe upende, wewe msikilize. Alafu na yeye mpe muda atulie, mpe na wewe vyake.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwamba hapa kwa kweli hukutumia lugha nzuri.
Alafu kuna hii kitu Salome pamoja na Yusta. Mtu anakukosoa afu anataka hapo hapo uanze kuchangamka yani wewe. Jamani, lazima tukumbuke ukweli unauma. Kwa hiyo usimlazimishe mtu ukishamwambia ukweli achangamke. Yaani
Changamka.
Ngoja nikwambie
Ngoja
umpe muda na yeye,
hicho.
sikiliza dada.
ngoja nimalizie. Na yeye umpe muda wa kumeng'enya kile ulichomwambia. Kwa hiyo hata ikitokea kanuna baada ya kumueleza jambo fulani, yaani ikitokea kanuna baada ya kumueleza kwenda wewe muelewe, baadaye atakaa
Leo nimejua kufurahi.
Okay, sawa.
sawa.
Ni kweli.
Mwingine kakukwambia ukweli wewe.
Unajua kwa sababu sisi huwa tunafikiria kwamba kwa sababu nimemwambia ukweli afu tunachukulia kile kitu ni rahisi kwamba unakasirika kasirika nini bwana, mbona kitu cha kawaida hicho?
Ndio.
Yaani
Ndio.
Umeona sasa?
kukwambia tu chuzi la jela jela ndio umenuna. Sasa si kweli umepika chuzi?
Umenuna.
Si ujirekebishe. Yaani anaona kwamba hautakiwi kukasirika.
Ndio.
Lakini kumbe wakati mwingine sio kwamba tunakasirika kwa sababu tumekosolewa.
Ndio.
Tunakasirika pia kujisikia vibaya.
Ndio.
Ndio.
Kuna ile kwamba maskini, yani mimi kumbe nimepika vibaya kiasi kwamba mwenzangu hajapenda.
Ndio.
Unajisikitikia mwenyewe. Mimi nimejidunisha mwenyewe kwa
Ndio.
Mimi ndio
madambu dambu yangu niliyoyapika. Sijakununia wewe kwa sababu umenikosoa.
Mara baadaye anaanza kukusimanga. Yaani huyu mwanamke ukimwambia ukweli, yani atanuna yani.
Ananuna
Na wewe unielewe kwamba sijasikia vizuri.
ya vizuri. Hicho unachokisema ni kweli,
Kuna kuto kujisikia vizuri kwa sababu ni kweli umekosea.
Yeah.
ni kweli. Kwa mfano mimi na mdogo wangu kabisa anayenifuata mdogo wangu. Yaani yule mdogo wangu kwanza, yani kwanza ukimwambia ukweli, kwanza ana tabia ya kukujibu, ukimkosoa anakujibu. Ama hii ndio hivyo ananuna. Sasa mimi nimeshamjua. Kwa hiyo ninamkosoa hapo, na nikishamkosoa labda nikimuelezea zile changamoto zake, hata akinijibu, yani hata akinijibu vibaya wala hata sikasiriki.
Ndio.
Lakini najua kunijibu kwake vibaya kwamba hichi nilichomwambia ni kweli kimemgusa. Na wala hata akirudi sio amekaa kimya wala hata simsemeshi.
Ndio.
Mpaka saa akijisikia mwenyewe kunisemesha, kwa utamuona tu baadaye, Dayusta.
Unamwacha kwanza. Sawa sawa.
Shoga yangu.
Ila pale ulisema ukweli.
We huwa akubaliki subutu maisha yake, na hiyo anakiri kabisa, anasema mimi katika vitu ambavyo mimi sipendi ni kukubali kosa langu. Yaani hata kuomba msamaha sipendi mimi kuomba msamaha kirahisi rahisi. Lakini najua ni mtu akiniambia pale moyoni nakubali kabisa, sasa ni kweli.
Hapa nimekosea.
Ni kweli mimi ni jeuri, ni kweli.
Sawa sawa.
Lakini siwezi yani kuonyesha, yani pale nabisha huku moyoni mwangu nakubali kwamba hii ni tabia yangu ni mbaya. Ndivyo alivyo.
Salome, una dakika moja tunamalizaje mpenzi?
Okay, kwenye hiyo dakika moja, kitu kingine Ambacho kinakera na kinatufanya sisi tusiwe watu ambao tunakosoa au kukubali kukosolewa ni
Hatari nyie.
Naam.
mazingira ambayo tunakosolewa.
Sawa sawa.
Unakuta kwa mfano kama ni wanandoa, kuna vitu mtu anakukosoa mbele ya watoto.
Yeah.
Yani hapo tofauti tu na watoto au mbele ya ndugu,
Unaona? Mbele ya msaidizi wako wa kazi.
Jamani.
kama baba mkwe yuko hapo, mama mkwe yuko hapo, afu anaongea kwa nguvu. Yani sasa ndio
Hata ndugu zako, hata
Kwa hiyo
nini?
mbele ya wadogo zako wewe mwanamke, sio sawa.
tone, majirani, kila kitu, yani watu
Mtu asikie.
Hapana.
Mwingine ndo karudi tu kafika pale mlangoni.
wanasikia na vitu kama hivyo. Kwa
Hivi wewe, sasa hivi ndo unarudi? Sasa hivi ndo unarudi?
unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo la mazingira tulizingatia.
Sawa.
Simaanishi kwamba kuna vitu visemi hadharani, tukomae kihisia.
Yeah.
Usiwe una matarajio ya kuto kukosolewa hadharani.
Sawa sawa.
Kuna vitu vingine tukosolewe hadharani kwa sababu ndo tutajisikia vizuri. Unajua wakati mwingine kukosolewa hadharani inauma,
Sana.
Hey, of course, yeah.
Hautarudia. Kwa hiyo inakupa funzo. Kwa kitu kingine tunasema tuangalie kabla ya kukosoa, wakati mwingine jaribu kupongeza.
Naam.
Haiwezekani mtu tu akawa
Oh yeah.
Ana
amekosea.
Sawa
Ni mke wako
mabaya tu.
sawa.
akakupikia chuzi la jela jela, lakini the fact kwamba amekuandalia chakula, kuna watu hawaandaliwi chakula. Unaona, kuna kitu anaweza kama amekifanya.
Ndio.
Kwa hiyo pongeza. Sasa anakupa chakula cha moto. Watu wengine wanatengewa hapo chakula cha baridi na kitu kama hivyo.
Mama kiporo.
Ndio.
Kwa hiyo kabla ya kuanza kukosoa, unaweza ukajitahidi kuanza kupongeza kwanza. Ukampongeza mme wako, ukampongeza mke wako, boyfriend wako, girlfriend wako, alafu ndo ukaendelea hata watoto.
Mke wako.
Kwa sababu hata watoto kuna wakati tunawakosoa lakini vitu haviendi sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alafu
Sasa inabidi hilo liwe la mwisho mama.
sawa. Ili liwe la
Yaani
Malizia sasa hilo la
mwisho.
hiyo ya kumalizia.
alafu.
Okay, ili la mwisho nilikuwa nasema tusiogope kuumiza, tukomae.
Okay.
Yaani sio
Yani kuumiza na kumaanisha mtaalam, sio kwamba eti ukamtende mwenzio kimapenzi, kuumiza katika uko kwenye kukosoana. Yani kwamba usiogope kwamba atajisikia vibaya, sijui nini, kuliko
Yaani ukweli,
Sawa sawa, mwambie
aendelee na yale madudu.
ukweli usemwe.
ukweli.
Yes.
Sawa.
Ukweli usemwe. Kwa hiyo
Sawa sawa.
Jamani.
tukomae. Yes.
Wanakupataje sasa Instagram shoga yangu?
Instagram mimi unanipata kwenye page yetu ya Proud Wives.
Okay.
Tuna page ya wanawake tulioolewa, tunaojivunia ndoa zetu.
Okay, sawa.
Sawa sawa.
Proud_wives, utatupata hapo na mawasiliano yako hapo.
Wipes. Sawa sawa. Thank you so much.
Sawa sawa.
Umetupa joto la kutosha mama.
Yani huyu sasa nimeshazijua mada za Salome.
Umeona eh? Umeona eh?
Leo, yani leo amejua kwanza yani amejua kuniumiza na mbavu zangu.
Yaani leo umecheka hatari. Ila rekebisho sio unacheka hivyo Yusta.
Usinikosoe hivyo.